Naam, alhamdulillah, kama tulivyokuahidini kwamba tutajitahidi kadri na hali tumpate mmoja katika watu ambao wameingia katika ziara hii ya mahujaji. Niko naye hapa kiongozi wa msafara kutoa mahujaji katika ardhi ya Burundi, yuko hapa Sheikh Suleiman, na tamani kwanza tuseme naye angalau mawili matatu ili tuweze kufika katika malengo tunayokusudia. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Suleiman, umejisikiaje kwamba Sheikh Jamal Swaleh Abdi John pia kupitia baraza lao la hija kukuteua wewe kuwa mmoja katika watu ambao watashindikiza mahujaji watu wa Burundi na kuweza kuwapeleka katika ibada hii? Siku ambao umechaguliwa wewe kwenda katika ibada hii, tunahitaji kujua moment yako, umejisikiaje kwenda katika ardhi tukufu ya Maka?
Kwa kweli ashukuriwe kwanza Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli jambo hilo kwanza, kwa sababu ni ibada miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu, ukweli wa mambo nilifurahishwa sana na jambo hilo na uteuzi huyo. Nipende niwashukuru viongozi wetu ambao waliweza kutufikiria. Kwa kweli Allah walipe kila la kheri.
Na katika ibada yako hii ambayo umeenda kushiriki, ndio mara yako ya kwanza unashiriki ibada hiyo?
Ndiyo, kwa kweli kwa ni mara ya kwanza.
Watu wote wanasema hivi, Sheikh Suleiman kutokana na harakati ambazo anazifanyaga Burundi kwenye kongamano za Idena na nini, Sheikh Suleimani hivi sasa alifika Maka na Madina, atatumaliza kwa mawaidha. Tupe kwanza utamu wa ardhi tukufu ya Maka. Yani kila mtu anasema Sheikh Suleiman tukikutana naye kwenye kongamano anatumaliza. Ni kweli ulichokiona kwamba una mengi ya kuambia Waislamu?
Bila shaka kwa kweli umeniuliza swala nyeti. Ardhi ile au maeneo yale ni kweli Mwenyezi Mungu aliyasifu kama ni maeneo matakatifu. Yako mambo mengi ambayo mtu ukifika kwa kweli mtu hauwezi ukafikiria duniani kama yawe mambo yako duniani. Maanake ni maajabu sana. Ni kweli utaziona alama za Mwenyezi Mungu, utaona mambo mengi sana ambayo kawaida huwa tunaishia kuyasikia au kuyasoma ndani ya Qur'an, lakini ukifika pale kwa kweli Uislamu unauona wazi kabisa, yaani mpaka unahisi kabisa, utasema mtume mko naye, unahisi kabisa kama ulikwenda ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, kama inakuaga sijui, manake ni mambo ya ajabu sana kwa kweli. Yako mengi ambayo mtu anaweza akasema, lakini labda pengine hivi tu itakuwa si muda wa fasi yake sawa sawa, lakini kwa kweli ni mambo ni mazuri. Ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubalie wote ambao walikwenda kufanya ibada hiyo, lakini pia Mwenyezi Mungu awarahisishie na wengine.
Kwa mara ya kwanza unateremka zile ngazi, unaiona Al-Kaaba na macho yako, umejisikiaje?
Kwanza nilishtuka, alafu nikawa na kitu cha hamu ambacho kiliingia ndani yake uoga. Al-Kaaba unaiona kwa macho, lakini kweli vinaweza nikafikiria kuishika Al-Kaaba? Sikutegemea kama hiki kitu kinawezekana. Nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, si wote ambao wanakwenda kule wanaweza kuishika Al-Kaaba, lakini namshukuru Mungu, na ilikuwa ni maajabu kwa kila mtu ambaye alikuwepo. Watu wote ambao tulishirikiana nao, wanaume kwa wanawake, wote waliweza kuishika Al-Kaaba. Wote kabisa kumstari, kiasi ambacho hata kusema wengine tuwatoe kwa Al-Kaaba ilikuwa tabu. Mtu unambembeleza, unamtoa kwa nguvu, anakuambia she ndeka. Make anajisikia mtu afadhali afie pale pale. Ni kweli ni maraha makubwa.
Ili tukuache ukapumzike, inazoeleka kwamba wewe na Mohamed Kanjali ni mapacha, Lakini umeondoka, umemwacha Burundi.
Bila shaka.
Natamani mambo mawili mringishie asikie wivu katika safari hii ambayo uliyokwenda unamwacha Kanjali, hadi Kanjali naye aseme basi mwakani na mimi niingie pale. Lakini watazamaji hapa wanakutazama na wanamuona pacha mwenzako ambao ulimwacha, mringishie mawili mazuri.
Kwa kweli kwa huyu bwana sintakuwa na mengi ya kusema. Nilishatangaza na yeye anakifahamu. Ninampenda sana, na kama ingelikuwa inawezekana hii safari tungekuwa tuko pamoja, na hata watu wote walijua kama kuondoka kwangu nitakuwa naye, lakini safari haikukubali kutupeleka wote wawili. Lakini nina imani dua ambazo nilizisoma na jina ambalo nililolisoma kwa kumtaja yeye, mimi namuona mwakani, namuona kwenye Al-Kaaba.
Mashallah, amina, amina. Amina. Kwa kumalizia, kuna mama ambaye alisema hivi katika wamama ambao tuliwahoji wakasema kwa kweli watakapokuwa wametoka Maka wakaingia, wallahi tuombee Waombee dua Waislamu wote walioshiriki hapa, na Mungu awajalie mwakani au katika maisha yao na wapate hiyo ibada. Kwa hiyo sitokuwa mwizi wa fadhila, angalau waipate dua kutokea kwako Sheikh.
Ukweli wa mambo hao wameomba haki yao. Kwa sababu wakati nilitaka kuondoka wako wengi ambao waliniagiza kuwaombea dua kule, mpaka wengine wakanipa makaratasi kabisa, shehe, liste yetu hii, kila mtu na maombi yake. Wengine message zikaja za maombi, wote niliowataja kwa majina. Lakini pia ewe Mwenyezi Mungu, kuna wale ambao hatukuweza kuonana au sikuweza kuwaaga, najua kama ningewaaga au tukaonana wangeniambia na wao niwaombee. Wote niliwataja kwa jumla. Ewe Mwenyezi Mungu, waja wako wote Waislamu wajalie na wao waweze kufika hapa. Kwa hiyo na hivi narudi nasema, ya Rabbi, sisi tumekuja na hija asili yake ni moja katika maisha. Ukienda mara nyingine ni sunna sunna tu, lakini ya faradhi yenyewe ni moja. Mwenyezi Mungu nakuomba wazaidie Waislamu wote ambao hawajaenda hija na wao waende wakuone Mwenyezi Mungu kama gisi wanakuona kwa macho.
Mashallah.
Inshallah.
Kwa kumalizia, tumsikilize Sheikh Mohamed Kanjali na yeye atakuwa na machache ya kuweza kusema. Sheikh Mohamed Kanjali, ni furaha kubwa sana kumuona pacha wako hapa, nadhani umemsikia. Umejisikiaje faraja sasa unamuona mwenzako anaondoka? Umebaki mpweke au umetamani na wewe ushiriki katika ibada hiyo?
Kwa kweli alhamdulillah, kama unavyosema Sheikh Suleimani ni ndugu yangu sana, pacha wangu ambaye tunashirikiana mengi. Kwa kweli wakati nilipata hiyo taarifa kwamba ameteuliwa kwenda katika msafara wa hija, mi binafsi nimefurahi zaidi hata nilivyopata mimi hiyo safari, kwa sababu Mtume anatuambia la yu'minu ahadukum hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawezi kuwa mmoja wenu mwaminifu mpaka mpendee ndugu yake kile ambacho anajipendea nafsi yake. Mimi alhamdulillah, Alkaba nimeshaenda mara kadhaa, nimeshaigusa, nimeshafika yale maeneo, lakini ilikuwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo yeye uteuzi wake wa kwenda ibada hii ya hija ilinifurahisha sana sana sana, na Allah ni shahidi zaidi hata nilivyokwenda mimi mwenyewe kwa nafsi yangu. Mwenyezi Mungu amkubalie hija na wote walioshirikiana naye, na sisi atujalie inshallah ambao tujaenda tupate fursa ya kwenda inshallah.
Ujumbe wako kwa Waislamu Mohamed Kanjali, tumalizie hili.
Kwa kweli ningependa kuwapongeza na kuwaombea dua wale wote waliofika leo ama eneo, wale wote walikuja kuwalaki, alhamdulillah, mambo ni mazuri, Allah wakubalie hija yao. Lakini pia tutakuomba wewe ambao una uwezo dola 6,200 300, una uwezo wa kwenda Maka, usisubirie tu utakwendaga baada ya miaka, hapana. Nenda kwenye ofisi za hija ujisajilishe, uanze kutoa kidogo kidogo, mwakani uende ukaione nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Suleiman ametuambia aliona maajabu na ni aya Mwenyezi Mungu, fihi ayatun bayinat, kuna alama za ajabu za waziwazi. Allah tabaraka wa taala aturuzuku hija na umra katika maisha yetu.
Amin.
Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza. Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza. Al Muslim akhul Muslim.